Shalom shalom, watu wa Mungu, nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Naitwa Apostle Johannes John, na leo tuna mada nzuri ambayo tunaenda kuiangalia. Leo tunaenda kuangalia ndoto unavuka daraja na mtu mwingine. Ndoto unavuka daraja na mtu mwingine. Kusoma kitabu cha Isaya 30:21 anakuambia hivi kwamba na masikio yako yatasikia neno nyuma yako likisema, njia ni hii, ifuateni, mgeukapo kwenda mkono wa kuume au mgeukapo kwenda mkono wa kushoto. Lakini pia ukisoma kitabu cha Isaya 58 mstari wa 11, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Isaya 58:11, nasoma kwa jina la Yesu. Anakuambia hivi kwamba naye Bwana atakuongoza daima, ataishibisha nafsi yako mahali pasipokuwa na maji na kuitia nguvu mifupa yako. Nawe utakuwa kama bustani iliyotiwa maji na kama chemchemi ambayo maji yake hayapungui. Sema amen. Fumba macho yako na omba sala hii mara tatu. Sema: Baba, niongoze kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo. Baba, niongoze kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo. Baba, niongoze kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Topic ya leo tunaenda kuangalia ndoto ya kuvuka daraja na mtu mwingine. Ndoto ya kuvuka daraja na mtu mwingine. Je, unaona kwenye ndoto ukivuka daraja na mtu mwingine? Ndoto ya kuvuka daraja na mtu mwingine ina maana kwamba wewe upo unavuka kuelekea kwenye hatima yako ukiwa na mtu mwingine, au mtu mwingine unaona anavuka daraja na wewe, ina maana ni hatima ya mtu mwingine ikiwa imekushirikisha wewe ili mvuke daraja mfike upande wa pili. Leo tunaenda kukupa tafsiri lakini pia na maana yake kiroho ya kuvuka daraja na mtu mwingine. Maana ya kwanza kabisa inaonyesha upo kwenye safari yako ya kutimiza hatima ya maisha yako. Lakini maana ya pili, umeweza kwa ushindi kuvuka vikwazo na vizuizi maishani mwako. Lakini maana ya tatu ni mtu muhimu kwenye maisha yako unatembea naye kutimiza malengo yako. Lakini nne, inaonyesha una ndoto mbili na malengo mawili unayotaka kutimiza maishani mwako na upo unayashughulikia. Kama daraja ni imara, ina maana hiyo ni ishara ya ushindi kwamba utashinda na utavuka kirahisi na utapata matokeo mazuri. Lakini kama unashangaa kwamba daraja linavunjika au unashindwa kuvuka au ni vigumu kuvuka au linakatika, hiyo ni ishara ya changamoto, vizuizi, vikwazo kwenye safari ya hatima ya maisha yako. Lakini ukifanikiwa kuvuka na huyo mtu, ina maana ni ishara ya furaha, mafanikio na ushindi. Lakini ukianguka au daraja likikatika, ina maana ni ishara ya vizuizi katika hatima ya maisha yako, lakini pia ni kushindwa kutotimiza malengo yako, na pia ni kushindwa kufanya kile ulichokuwa unakifanya, ina maana kinafeli kwenye maisha yako. Lakini mtu fulani akikuzuia usipite, ina maana hiyo ni ishara ya kwamba anayepinga malengo yako, mafanikio yako, hatima yako, maendeleo yako yupo kazini, anakuzuia. Kwa hiyo lazima uombe dhidi ya nguvu za kichawi zinazolenga kuzuia uchumi, mafanikio na malengo yako. Ukiona umevuka daraja juu ya maji kwa ushindi, hii inaonyesha ni ushindi dhidi ya nguvu za giza za majini, majini mahaba au uchawi wa majini ambao unakuwa unalenga kuzuia hatima ya maisha yako. Lakini pia hapo jua kwamba Mungu amekushindia tatizo linalotesa maisha yako kwa sasa. Ukiona daraja linakatika au unashindwa kuvuka, hiyo ni ishara ya magonjwa, umaskini, vizuizi, vikwazo, kufeli, kutotimiza malengo yako. Lakini kuvuka na mtu ni ishara ya maendeleo kwenye hatima ya maisha yako, kwamba utafanikiwa ukiwa na watu au ukiwa kama grupu la watu kwenye ile ndoto yako unayotaka kutimiza.
Lakini daraja ni ishara ya safari unayoichukua kwenye maisha yako na hatua unayoenda kuchukua maishani mwako ili utimize malengo ya maisha yako. Lakini maji ni ishara ya vizuizi, mapambano unayotakiwa kupambana nayo maishani ili uweze kufanikiwa na kutimiza hatima ya maisha yako. Lakini mtu huyo ni ishara ya uhitaji wa msaada au rafiki atakayekusaidia kwenye kutimiza kusudi lako la kimaisha. Lakini pia ndoto inaonyesha kwamba unahitaji kubaki ukiwa makini na unayejituma ili upate kupata matokeo unayoyataka maishani mwako. Hapo inaonyesha kwamba unatakiwa kutokuwa mwoga, unatakiwa kutokata tamaa, unatakiwa kutokuwa mwepesi kushindwa kufanikiwa na kuzuiwa kupiga hatua kubwa ambayo itakusaidia upate matokeo. Lakini pia ndoto hii inaonyesha kwamba una imani na matumaini kwa Mungu, tena una connection na watu muhimu watakaosaidia kutimiza malengo yako, lakini watu sawa kwenye malengo yale ambayo unataka kutimiza. Ina maana mwenzako na yeye ana malengo kama ya kwako. Lakini pia inaonyesha kuna mtu ana malengo sawa na ya kwako na anahitaji muungane ili mtimize lile kusudi ambalo unataka utimize. Lakini pia kwa wengine inaonyesha kwamba unahitaji utake riski, uchukue hatari ili ndo ufanikiwe. Ina maana ukiwa unavuka kwenye maji au juu ya maji au kwenye daraja, ina maana ni sehemu ambayo ina mshike mshike. Kwa hiyo unachotakiwa ni kuremind focused, ukiwa na malengo, kutoteteleka, kutoogopa, ili ndo upate matokeo yale makubwa. Lakini kuanguka kwenye daraja kunamaanisha kwamba kuna mikono ya adui na mitego ya adui inayolenga kukufelisha kwenye safari yako ya maisha. Lakini pia ni ishara ya kifo, kukosa umakini maishani, lakini pia ishara ya kufilisika na kushuka viwango. Mwisho, inataka uanze kuchukua hatua ya kujitoa kwenye kila vizuizi na vifungo ambavyo vinazuia mafanikio, mwelekeo, lakini pia na maendeleo kwenye maisha yako. Maelekezo: chukua mfungo wa siku 3 kwa kuomba masaa 12 kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 12 za jioni kwa siku 3, lakini soma Zaburi ya 32 mstari wa 8. Tuombe. Omba hivi: Baba, natangaza malengo yangu yatatimia tu kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza malengo yangu yatatimia kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza malengo yangu yatatimia kwa jina la Yesu Kristo. Pili, sema: Baba, tengeneza njia mpaka kwenye ahadi yangu ya maisha kwa jina la Yesu Kristo. Sala ya tatu, sema: Baba, nilinde nisiangukie kwenye matatizo kwa jina la Yesu Kristo. Nataka uchukue hatua ya kiimani, tangaza mara tatu. Kwa sababu ukisoma kitabu cha Mithali 18:20-21 anakuambia kifo na uzima huwa katika nguvu ya ulimi na wale waupendao watakula matunda yake. Nataka utangaze useme, kuanzia leo sitoshindwa kufanikiwa, nitafika kwenye hatima yangu. Tangaza mara tatu kwa imani. Baada ya hapo, Mungu akubariki, Mungu akulinde, Mungu akufanikishe. Usiache kushare, kulike, kucomment, lakini pia kutuma ndoto yako inayokusumbua ili Mungu wa mbinguni azidi kukutendea, kukujibu na kukuonesha kile kitu ambacho anazungumza na wewe kwa jina la Bwana wa majeshi. Mimi naitwa Johannes John, natoka Tanzania. I love you. Be a shining star. Thank you for watching.